Hawajawahi kutoa. UTT Asset Management and Investors, tena yuko chini ya Wizara ya Fedha, yuko chini ya Wizara ya Fedha, walikuwa hawajawahi kutoa, leo wametoa milioni 500. Dar es Salaam Stock Exchange, sina uhakika kama walishawahi kutoa, mwaka huu wamejikongoja, wametoa milioni 339 na kadhalika. Na ndiyo maana tujipongeze sana wote ambao mmejitahidi kutoa hivyo. Lakini wakati tukijipongeza kwa wale waliotoa, kwa vile mashirika mengine bado hayajatoa, waanze kuona aibu. Na mimi nakubaliana kabisa na mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji na nafikiri na Watanzania wote, yale mashirika ambayo hayajatoa hata shilingi 5 tu yanasubiri nini? Mwenyekiti wa bodi ya mashirika hayo ambayo hayatoi dividend, unasubiri nini kujihuzuru? Chief Executive ambaye uko kwenye shirika kama hilo, wenzako wametoa, wewe huna hata aibu ya kutoa. Vikao kila siku unahudhuria, unalipwa, umeshindwa hata kujizuia tu, hata za vikao vyako ukaziweka huko ukasema ndio dividend yako. Ni lazima tuanze kuifikiria hiyo aibu. Ile ni aibu kwa watu walioaminiwa kwa kupewa mashirika au wanawakilisha makampuni mbalimbali, lakini wameenda kule kusubiri kunywa chai, kunywa wine, hawataki kuchangia kwenye pato la taifa. Na saa nyingine tunaibiwa kule, wao wanashiriki pia katika wizi huo. Treasury Registrar uko hapa, kaa tu baba, na ni mpya, nafikiri hujamaliza hata miezi miwili, umeona haya mambo yameanza kutokea tokea vizuri, na kupongeza. Sasa kasimamie hili, na mimi naungana na waziri na Watanzania wote wanaoitakia mema Tanzania. Yale makampuni ambayo hayatoi dividend, yale mashirika ambayo hayafanyi kitu chochote, katumie sheria uliopewa na serikali na uliopewa na bunge kama Treasury Registrar, yale mashirika au zile taasisi au iwe ni nini, kwa vyovyote ambavyo viko chini yako, ukaangalie namna ya kutumia hizo sheria, kama ni kuwafukuza, kama ni kuyafilisi, kama ni kuyafuta. Ni nafuu usiwe nacho kitu badala ya kuwa na kitu ambacho hakishiriki katika kujenga uchumi wa nchi hii. Ndugu zangu, yako mambo mengi yamezungumzwa, lakini na mimi angalau nipende tu kusema maneno machache ya kuagiza. Swala langu la kwanza, napenda kurudia tena agizo langu kwa msajili wa hazina, kama nilivyosema, kuhakikisha mashirika na taasisi zote zenye kustahili kutoa gawio kwa serikali zinafanya hivyo. Ni kweli katika miaka hii miwili gawio kwa serikali kutoka kwenye taasisi na mashirika limeongezeka, na ndiyo maana nimezipongeza taasisi hizo. Lakini hata hivyo kiasi kinachopatikana bado ni kidogo sana ukilinganisha na uwekezaji uliofanyika. Kama nilivyosema, tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 49. Haiwezekani tupate gawio la shilingi bilioni 736 tu. Kama uwekezaji ni trilioni 49, huwezi ukategemea dividend ya shilingi 736 tu bilioni. Hivyo basi, msajili wa hazina hakikisha mashirika yote yanatoa gawio. Yatakayoshindwa uongozi wake ubadilishwe ama mashirika hayo yafutwe kabisa. Hakuna sababu ya kukaa na mashirika ambayo yapo tu kwa jina. Hapa pesa kwanza. Halipendwi shirika, tunapenda pesa. Swala la pili ni hili, nitalieleza kwa kirefu kidogo. Ni kuhusu ushirikiano kati ya sekta binafsi na serikali, na hasa kwenye masuala ya uwazi katika biashara. Napenda nisisitize kuwa serikali inatambua mchango wa sekta binafsi katika kuchangia maendeleo ya taifa letu.